Kisugu, tunakwenda kuyazungumza ya kimichezo na burudani. Mikoi, heri Jumatatu tulivu leo.
Salama salama, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, walhamdulillah rabbil alamin, ametuamsha salama. Lakini kikubwa bado anaendeleza mapenzi makubwa kwetu sisi, lazima tumshukuru hilo. Na imani katika siku ya leo tulioamka, wako vijana ambao wamezaliwa na siku moja, lakini Mwenyezi Mungu amewachukua. Wako watu ambao wanaamini kwamba wameamka wanakwenda vibaruani, lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu na uwezo wake bodaboda zimewapitia, magari wamepitia, wamerejea kwa Mola wao. Lakini sisi kwa sababu tuna afya njema mpaka muda huu tunazungumza nanyi waandishi wa habari, basi kila sifa njema zinastahili ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu siku zote Mwenyezi Mungu anasema maneno yake ambayo tunayakubali na tunaishi nayo. Anasema kheri minallah, shari minallah. Haya ni maneno ya Kiarabu yenye tafsiri. Jambo kheri linakuwa la kwake na jambo baya linakuwa la kwake. Mungu akisema leo Kisugu huwezi kufika Kariakoo, kweli siwezi kufika. Na Mungu akisema leo Kisugu kenda mjini, waandishi wa habari watakupa hela, basi mtanipa hela. Mtanipa hela mnipi?
Tutakupa inshallah.
Nawashukuru sana.
E bwana Mikoi, tuanzie hapa bwana. Leo Simba na jambo nene zito kweli kweli, haswa majira ya saa 8 kamili za mchana. Kitu gani ambacho mnakitarajia kuelekea kwa Simba Sports Club msimu ujao? Dhahiri michuano ya Kagame tarehe 25 wanakwenda kuanza michuano hiyo Simba Sports Club.
Kila mwana Simba ndani ya masikio yake anapenda kusikia kizuri kutoka Simba. Na leo kama mlivyosema waandishi wa habari kwamba Simba tuna jambo kubwa kwa namna ambavyo tumeona kupitia kwa msemaji wa Simba na tumeona kupitia kwenye peji za Simba. Leo hii ni waibie siri namna ambavyo research inayofanya kujiridhisha wana Simba, kila simu ya mwana Simba ina bando. Kila simu ya mwana Simba ina bando. Dhamira na nia kusubiri muda mwafaka kuona namna ambavyo klabu nini nakuja kusema, kwa sababu tunaamini hakuna jambo baya linalosemwa na klabu ya Simba mbele ya wana Simba. Kwa hiyo tuwe na subira, tuwe na uvumilivu mpaka pale ambapo msemaji wa Simba Ahmed Ally atakaposimama katika nanyi waandishi wa habari atakakwenda kuzungumza. Lakini niseme, tarajieni mambo mazuri kutoka Simba. Tarajieni mambo mazuri kutoka Simba. Simba hatujawahi kuwa na jambo baya. Simba hatujawahi kuwa na jambo dogo. Mfano, siku tatu zilizopita mpaka nne, wakati tunatawazwa kuwa mabingwa wa ligi ya CRDB, msemaji usiku ule anasema kesho paredi litaanzia katika uwanja nini? Uwanja wa ndege. Waandishi wa habari mmekusanyika, mmekuwa mashahidi. Kuna watu wamefanya maparedi miaka 5 iliyopita, lakini bado paredi waliofanya Simba ilikuwa paredi la kipekee. Bado paredi waliofanya Simba limetrendi kuliko ni paredi ya miaka 5. Na moja jambo ambalo lilotendi siku hizi, naomba sana wenye mahoteli waseme, kila hoteli yako weka tangazo, kila ukishiba, ukikiona kichaka unaruhusiwa kwenda kujisaidia, unaruhusiwa kwenda kuchimba dawa. Ukiwa na maradhi unachimba dawa, unafanyaje? Unapona. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tutarajia kupata mambo makubwa, tupate mambo mazuri. Kikubwa subira, subira min Allah.
Jezi zinazungumzwa sana, lakini pia vile vile kilele cha siku ya wanasimba, Simba Day, na lenyewe pia liko mbeleni linazungumzwa sana. Mnatarajia mwitikio kiasi gani kwenye hili mambo haya mawili makubwa? Mzabuni wa jezi Jayrutty, hii jezi uliovaa pasina shaka ni ya msimu ujao, amejipanga dhahiri kwenda kuileta ile ni ya msimu uliopita, amejipanga dhahiri kwenda kuwaletea jezi nyingine kuelekea msimu ujao.
Kuna watu walikuwa wanaamini kwamba Tanzania hakujawahi kuvaliwa jezi original. Hapo nyuma watu walikuwa wanafanyaje? Wanaamini. Lakini kuanzia mwaka jana Watanzania wengi wameamini kumbe kuna jezi nini? Original. Na hizi jezi original zimevaliwa pekee na klabu ya Simba Sports Club. Mletaji ni huyu huyu Jayrutty, mzabuni wa jezi wa klabu ya Simba. Ndio timu ya kwanza ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuvaa jezi zenye barcode ambayo inakuonyesha ile jezi ina kiwango gani na imetengenezwa katika kampuni gani na wapi ilipotokea na tarehe ngapi imetengenezwa na tarehe gani inakwenda kuexpire. Afrika ni jezi pekee imevaliwa na Simba Sports. Ninachokiamini, ninachokisubiri mwaka huu kuiona jezi wanaovaa Simba inakuwa na ubora zaidi kuliko ni ya jezi ya mwaka jana. Jayrutty hajawahi kukosea.
Jayrutty amekuja kuwafungua watu macho waone. Jayrutty amekuja kuwazindua watu akili zao ziweze kuoperate na kuona mbali. Kumbe inawezekana. Watu jezi original walikuwa wanaziona tu, wanavaa Liverpool, wanavaa Arsenal, wanavaa Barcelona, wanavaa Inter Milan, wanavaa Juve. Katika bara la Afrika nao wanavaa Simba. Mwaka jana nimefanya research, jezi za Simba katika bara la Afrika, klabu moja tu ndio ilijaribu kufuata nyendo za Simba, Al Ahly kutoka Misri. Lakini jezi zinazovaliwa mwaka huu, haya maneno ya ekeni nyinyi waandishi wa habari mje kuniuliza, ndani ya bara la Afrika kitambaa kwa ubora wake wanakuja kuvaa Simba Sports tu kwenye bara la Afrika. Nimefanya research, kitambaa kinachokuja Ulaya jezi klabu mbili tu.
Simba,
Klabu mbili bara zima la Ulaya haina kitambaa ambacho jezi zetu mwaka huu zilizotengenezewa. Liverpool, Barcelona.
Jayrutty.
Niwaombe wana Simba, wakati wa kutengeneza kibubu umefika. Tengeneza kibubu chako cha mbao, weka kamdomo juu. Wazee wenzangu wa miaka 80 wanajua ninachozungumza. Ukipata 1000 2000 weka kwenye kibubu. Weka dhamira katika moyo wako kwamba hii ninachoweka itimie 40,000, itimie 45,000 ili nikanunue jezi original za Simba nikatambe nazo Simba Day.
Mnalisubiri kwa hamu kiasi gani siku ya wanasimba?
Ubora wa usajili wa mwaka huu wa Simba, ubora wa kikosi cha Simba, tunapokwenda Simba Day, mwana Simba ukakosa kuvaa jezi original, mimi naamini utakuwa hujaitendea haki Simba. Juzi kwenye paredi tumeona basi mbili,
Ndio. Irizar
Irizar na Irizar nyingine, lakini Irizar moja ni ya Simba yenyewe ambayo Jayrutty aliweka ahadi atawapa nani? Wana Simba. Lakini kwa nini aliweka ahadi na amekwenda kutekeleza? Maana yake tumempa support, ametekeleza ahadi alifanyaje? Aliyoiweka. Ili atekeleze za nani ahadi zilizobaki, maana yake lazima tumpe nini? Support. Kumpa support Jayrutty si kuzungumzia tu kwenye vyombo vya habari, ni kwenda kununua bidhaa ambazo anafanyaje? Anazozitengeneza. Juzi nilikuwa zangu Morogoro katika tamasha bomba, tamasha kubwa la Wape. Jana wakati narejea, mwanangu anapenda Simba kama mimi babake. Baada ya kunisalimia, nilikuwa nimevaa jezi yangu ile nyeupe ya Jayrutty. Akaniuliza swali, baba, nani kama Jayrutty? Nikamwambia hakuna kama Jayrutty. Kwa hiyo mimi naamini mambo yatakuwa vizuri, mambo yatakuwa sawa sawa. Lakini waandishi wa habari, wacheni niseme katika hili. Wana Simba tuna kumbukumbu nzuri, tuna kumbukumbu mbaya. Huwa sipendi kuizungumza katika vyombo vya habari kwa sababu na kwenda kutonesha mioyo na maumivu na machungu kwa wana Simba, lakini napaswa niyazungumze kwa sababu na msingi wa kuzungumza hayo ambayo nataka kufanyaje kuyazungumza. Kila mwana Simba arejee kumbukumbu miaka 5 kwenye ligi NBC, kwenye mashindano yoyote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wana Simba tukufanya vizuri. Katika rekodi mbaya toka Simba itengenezwe ni miaka 5 iliyopita, ndio mwaka ambao tulipoteza dhidi ya watani wetu, tunakwenda kufungwa goli 5 katika uwanja Benjamin Mkapa. Miaka 5 iliyopita tumenyanyasika na watani, tumefungwa zaidi ya mara 6 mfululizo, jambo ambalo halijawahi kutokea kwa miaka ya nyuma. Bado tuna makovu, tuna makovu. Kwa nini nasema tuna makovu? Kwa sababu ukiwa na kovu, ukipita kwenye mtu ukijigusa, maana yake linatoka kwenye kovu linarejea kwenye nini? Kwenye kidonda. Kidonda kikikija, maana yake inakuja nini? Maumivu kwenye moyo. Wako watu wanatengeneza kampeni waturudishe kwenye maumivu kwenye moyo. Wapo.
Kina nani hao Mikoi? Jaribu kuwaweka bayana.
Leo hii wallahi namwambia Mwenyezi Mungu, waliyesababisha Sisi kufanya vibaya miaka 5 iliyopita, leo ndio wanapita mitaani kutengeneza kampeni kutaka kurudi kwenye madaraka. Hili halitakubalika. Hili sitaliacha salama mpaka Mungu anachukua pumzi yangu ya mwisho katika hii dunia. Watu waliopewa nafasi, watu waliokuwa wanajitia kipaumbele kwenye Simba, watu waliosababisha tukose ubingwa miaka 5, watu waliosababisha tufungwe na Yanga mara 6, leo wanapita mitaani wanaandikisha wanachama Simba ili mradi waende kufanya vurugu ndani ya Simba. Hili halitakubalika.
Unazungumzia miaka 5 ya kina Try Again.
Leo hii timu imesimama. Leo hii timu imesimama. Leo hii wallahi nimesikia kauli za kutoka kwa watani wetu. Wanasema tunamshukuru Azam kutufunga Mwanza, kutokwenda kukutana na Simba ile. Yaani kumbe ile hali kuna wana Simba ndani ya Simba wanaumia. Yawezekana wana Simba hao wanaofanya kampeni wao ndio wanatengeneza mazingira sisi kufungwa na Yanga mara kwa mara. Wakome. Mwamba nilikuwa safarini nimerudi. Mguu kwa mguu, unyayo kwa unyayo, ili kuhakikisha Simba iwe salama chini ya mikononi ya mwekezaji Mohamed Dewji, mzabuni wa jezi Jayrutty. Ama kweli nimeamini ile misemo inayosemwa kwenye msafara wa mamba na kenge wamo.
Na kenge wangu. Umeanza kuamini.
Sizungumzi kwa bahati mbaya, sizungumzi kwa kukosea, nimekusudia kuyazungumza haya. Ninayo majina yao na wajua, na wakati sahihi, wakati wa Mungu nitawataja. Kisugu mmoja. Siwezi kushirikiana na watu ambao kwenda kuumiza watu zaidi ya milioni 1.
Wewe na maana walikuwa wanakushirikisha au?
Hawa si ndio walikuwa kwenye vyumba hawa? Hawa si tunafungwa tano, wana selfie, wanacheka majumbani kwao, wanakwenda kula changu, watu wanakufa, si ndio hawa? Leo mnataka kurudi? Ebo, ndio sitakubali, sitakubali. Cha kwanza, si kabla ya kuiangalia Simba, namwangalia Nasra. Simba ikifungwa anaumia, anateseka, ndoa yake inayumba mwanangu. Namwangalia Talki, Simba ikifungwa anajifungia ndani mpaka mimi mwenyewe nastuka. Huyu mtoto kashatafuta kamba ndani ya nyumba. Leo kuna watu wanataka kurudisha hali, tutakubali. Simba imesimama, wana Simba tusimame na Simba yetu. Leo hii kumbukeni, mwaka huu wa mwisho Yanga tumekutana nao mara hizi mara tatu. Mara ya kwanza Yanga tumewapiga Zanzibar. Mara ya pili wameokolewa na makosa ya kibinadamu. Mara ya tatu imeokoa jumba la Mzee Mbonde kule Meja Isamuhyo. Hatujafungwa na Yanga mara tatu. Sasa kuna watu wanataka kuturudisha tulikotoka. Wana Simba, nyanyueni masikio yenu, mnielewe ninachozungumza. Ninyi waandishi wa habari, watu wazuri, na najua mko vyombo vingi vya habari, ole wenu mtu akakate hii interview. Ole wenu hii interview mkate. So watu wazuri, sio watu wa kucheka nao hawa. Eti wanakwenda kutengeneza, wanakusanya majina ya wanachama na namba zao, kuwashawishi waje kufanya nini? Mkutano wa nini? Kama nyinyi kweli mnataka kufanya mkutano, kwa nini msiende kushinikiza wanachama wa Simba? Mashabiki wa Simba wanapiga kelele kwenye nchi, wanahitaji kadi, hawajapata kadi zaidi ya miaka 7. Mkutano mkuu ulikuja kutuambia unatoa kadi, washatoa.
Walisema mchakato unaendelea mikono. Kufikia 80%.
Nitasema. Na kwa nini nasema? Kwa sababu najua hakuna mwanadamu atakayelinda hii dunia. Amini Mungu alichokupa. Jidai Mungu alichokupa. Kama una pesa za kwako, kama una magari ya kwako, kama una uchawi wa kwako, Lakini amini kitu kimoja tu, Mungu hajakupa wewe kumiliki punzi. Na magari yako nayo Mungu akiamua siku anakuchukua, na uchawi wako Mungu akiamua siku anafanyaje?
Wanaochukua.
Utakoa sana. Guys, tunakwenda katika kipindi kigumu na tunakwenda kwenye kipindi kizuri. Leo hii kuna vitu vitatu vinakuja mbele yetu, vinahitajika umoja, vinahitajika mshikamano ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri. Leo Simba tunakwenda katika nyakati ngumu, tunakwenda kwenye nyakati za nini? Za usajili. Panahitaji utulivu. Management ya Simba mindset zao zitulie ili kwenda kuwasajili wachezaji wenye quality, wana Simba waendelee kupata nini? Furaha. Haiwezi tukae kimya kipindi ambacho sisi tunaamini tunakwenda katika kipindi cha usajili. Kiko kikundi cha watu wanane wanapita mitaani kutaka kuleta vurugu ili Simba isajili vizuri. Wanataka turejeshe Papa Jobe.
Pao Marijobe.
Anaitwa Pao Marijobe.
Hamna mtaka mavugo.
Niwapongeze sana management ya Simba. Nimpongeze sana mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba. Nimpongeze sana makamu mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Wamepambana, Simba imetulia. Wamepambana, wamerudisha Simba kwenye furaha. Wana Simba wana furaha. Wamepambana, wamerudisha historia sahihi ya timu kubwa kuwa na mataji. Mwaka huu ndio timu pekee ndani ya Jamhuri ya Muungano tuna makombe mawili. Tena yote makubwa.
Yote
makubwa.